Vyombo vingi na kuna watu wanaajiriwa kutokana na taaluma zao. Kwa hiyo profession ilikuwa ifanye kazi. Kama unamtuhumu mtu na kosa, unatakiwa ujiridhishe kwa 60% kwamba nikipeleka hii tuhuma kwa 60% ninao ushahidi wa kumtia hatiani. Na mkurugenzi wa mashtaka kwa dhamana yake anapaswa kabla ya kulichukua shauri na kulifanya au kulikubali shtaka ajiridhishe hivyo. Lakini mtu anatuhumiwa kosa akakamatwa leo, anahesabu miaka na miaka na miaka hajapelekwa mahakamani, kwa sababu sisi tuko tangu mwaka 2014 mpaka hii 2021 hatujapelekwa mahakamani. Tulikuwa tu tuko kwenye preliminary inquiry. Mashitaka yetu tulioshtakiwa hayajenda kwenye mahakama husika. Mahakama tuliopelekwa haina uwezo wa kusikiliza mashauri yetu. Sasa kama kulikuwa kuna ufanisi, na tunaomba vyombo husika viwe na ufanisi katika utendaji kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa sasa, asema weledi unahitajika kwenye ngazi mbalimbali za watumishi wa umma, weledi unahitajika. Kwa hiyo wanapofanya